Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shukurani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shout out kwako ambaye unaendelea kudropisha comment yako. Karibu tena kwa mara nyingine, tumekusogezea story ambayo inawahusu Clouds Media Group. Ni kutokana na tukio ambalo limetokea muda mfupi uliopita, na hii imekuwa ni story ambayo imeumiza wengi na imeshtusha kiukweli, kwa sababu kwa kile ambacho kinaendelea na hichi ambacho kimetokea, kiukweli ni mshtuko mkubwa. Sijui tu ndugu zetu wana hali gani huko waliko, lakini ni maumivu makubwa, ni majonzi na simanzi. Na hii ni kutokana na kusitishwa kwa tamasha lao la Tigo Fiesta 2018 Vibe kama lote, ambalo lilikuwa linaenda kutokea pale katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam usiku wa leo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018. Takriban ni kama wiki moja nzima wameenda wanalinadi tamasha hili kutokea kwa Dar es Salaam. Kama ambavyo unakumbuka toka walivyoanza kupita katika mikoa mingine, walianzia pale mkoani Morogoro na kilele chake ilikuwa ni leo pale katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam katika manispaa ya Kinondoni. Lakini kwa kilichotokea sielewi sababu kubwa imekuwa ni nini, ingawa sababu zimeorodheshwa hapa ni kutokana na hali ya wagonjwa ambayo inaendelea katika manispaa hiyo na kelele za muziki ambazo zingetokea, lakini sijui tu kama inaweza kuwa ni sababu kubwa, kwa sababu sio mara moja wala mara mbili ya kitu kama hichi kufanyika pale Dar es Salaam. Na Clouds mara nyingi wamekuwa wakifanyia pale Leaders Club. Mwaka jana tuliona hivyo, mwaka juzi tuliona hivyo, lakini sijui sababu kubwa ambayo watu wanasema ipo behind ambayo imefanya mpaka mambo haya yakaendelea. Nakumbuka jana kuna barua ambayo ilikuwa ina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wakawa wanasema kama ipuuzwe. Clouds wao pia walisema kama barua hiyo ipuuzwe, kwamba kama vile haina maana. Sasa barua hiyo iko hivi, inasema: Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, barua zote zitumwe kwa mkurugenzi wa Manispaa ya Kinondoni. Akaandika kwamba mkurugenzi wa Manispaa ya Kinondoni, SLP 3192 barabara ya Morogoro 14885 Dar es Salaam, tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2018, kwenda kwa mkurugenzi Clouds Media Group jijini Dar es Salaam, yahusu kusitisha kibali cha kufanya Fiesta Leaders Club jijini Dar es Salaam. Husika na kichwa cha habari hapo juu, ofisi imepokea malalamiko ya wananchi na wagonjwa waliolazwa hospitalini kutokana na matangazo yaliyoambatana na muziki unaopigwa kwa sauti kubwa kutoka katika uwanja wa Leaders Club, jambo ambalo linahatarisha afya za wagonjwa wakiwemo wa moyo. Akasema kwamba hivyo kwa barua hii nafuta kibali kilichotolewa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2018 cha kufanya Fiesta uwanja wa Leaders Club na kuhamishia uwanja wa Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam na kutakia utekelezaji mwema. Akaweka pale sahihi kutoka kwa F Kombe, afisa utamaduni manispaa ya Kinondoni, nakala mkuu wa kituo cha Oysterbay Polisi, kwa taarifa afisa mtendaji wa kata ya Msasani. Ni barua ambayo imetumwa kwa uongozi wa Clouds Media Group kama ambavyo umeona, imetoka katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na imeandikwa na afisa utamaduni wa manispaa hiyo ambayo ilikuwa inaenda kwa Clouds Media Group. Na barua hii ilianza kusambaa toka jana, lakini kwa watu wengi sana walikuwa wanasema ni barua tu ambayo imeandikwa, ni barua tu ambayo haina maana, watu waipuuze, haiwezekani, siku zimeisha alafu ndo inakuja kutoka barua. Kwa nini barua hii haikutoka mapema? Lakini yote ni yote, unajua serikali inapoamua jambo na imetoa sababu, hakuna wa kupinga. Tuliona kwamba upande wa Clouds walikuwa wanasema kwamba barua hiyo ipuuzwe, lakini leo muda mfupi uliopita kupitia ukurasa wa Clouds FM ambao wanatumia kama Clouds FM TZ wameposti taarifa hii. Taarifa kwa umma. Kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta 2018 inatoa shukrani za dhati sana kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupa pumzi na nguvu hata kufikia leo. Pia tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wote ambao wamejitoa kwa hali na mali kuweza kufanikisha shughuli zote za Tigo Fiesta tangu kuanza kwa msimu hadi sasa. Hata hivyo, Kwa masikitiko makubwa tunatangaza kusitisha tukio la kilele cha msimu wa Tigo Fiesta 2018 lililopaswa kufanyika leo Novemba 24, 2018 katika viwanja vya Leaders Kinondoni jijini Dar es Salaam. Sababu zilizopelekea kusitishwa kwa tukio hilo ziko nje ya uwezo wetu. Tunaomba radhi kwa madhara yote yatakayosababishwa na hili. Tunatambua fika kwamba wapenzi wa Tigo Fiesta Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam walishajiandaa vyema na tukio hili, na zaidi ya yote wapo ambao walishanunua tiketi. Kwa wale mlionunua kupitia Tigo Pesa, fedha zote zitarejeshwa moja kwa moja kwenye simu zenu kupitia mtandao wa Tigo. Walinunua kwenye vituo vya mauzo wafike kwenye vituo hivyo walivyonunua tiketi zao wakiwa na tiketi zao kwa ajili ya kurejeshewa pesa zao. Mioyo yetu imejawa na shukrani. Sisi Clouds Media Group, Prime Time Promotion, Tigo Tanzania, TBL na Tatu Mzuka, tutazidi kuwashukuru Watanzania wote kwa kutuchagua na ahadi yetu ni kuendelea kuwatumikia. Asanteni sana. Kamati ya Tigo Fiesta 2018 ndio imetoa barua hiyo. Sasa iko wazi, si porojo tena. Peji ya Clouds FM wao wamethibitisha hili na wamesema kwamba Fiesta imeahirishwa. Sasa hichi ambacho kinaendelea ni watu wengi sana kimewaweka njia panda. Ina maana imeshindikana kweli kupeleka viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam kama ambavyo waliombwa na kupewa tamko lile na serikali. Na kwa nini wao wameamua kuchukua tena maamuzi magumu kiasi hichi kusema kwamba hawatofanya kabisa? Na je, watafanya lini? Ni miongoni mwa maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Na kama wangekuwa wanapeleka Tanganyika Packers, wasingeweza kusema kwamba wale ambao wamenunua tiketi zao kupitia Tigo Pesa watarejeshewa pesa yao, na wale ambao wamenunua katika vituo vya mauzo waende wakarejeshewe fedha zao. Naona kama wangekuwa wanaipeleka Tanganyika Packers, basi haya yote yasingeendelea. Lakini kama ambavyo umesikia wamesema kwamba walinunua tiketi wakarudishiwe pesa zao, sasa ujue kwamba ni kweli haipo. Ni masikitiko kiukweli, unajua kiukweli inaumiza, unajua kiasi fulani unajikuta unaumia, umeshaandaa kila kitu, lakini yote ni yote, tumwachie tu Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anajua kesho yake. Ndio maana nilikwambia hakuna ambaye anajua kesho yake. Kama Clouds wangejua haya, sidhani kama wangekuwa labda wamejipanga kiasi hicho. Hata mapema wangesema Dar es Salaam mwaka huu hatufanyi, au wangekuwa wameshafanya maandalizi makubwa pale katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Lakini sijui tu imekuwaje, lakini yote ni yote, ndugu zetu wanaumwa, tumeambiwa kwamba wana magonjwa ya moyo. Unajua muziki una sauti kubwa sana. Sasa kuendelea kupoteza maisha ndugu zetu kwa ajili ya muziki, labda serikali imeliona hilo. Sijajua upande wa pili kwa Wasafi watakuwa wamejisikiaje, na naona kama vile itakuwa ni fursa kwa ndugu zetu. Mchezo si uchezee wewe, kaa mbali bwana. Itakuwa ni fursa kwa upande wao kwa hichi kilichotokea. Lakini kama unakumbuka kupitia peji ya Tigo, baada ya Diamond kufungia wimbo wao, walisema kwamba story ambazo zinaendelea kwamba upande wa Tigo Fiesta 2018 wamefurahia wimbo wa Diamond kufungiwa na usipigwe katika tamasha pale leo usiku katika uwanja wa Nangwanda sijaona mkoani Mtwara. Tigo alisema wanaumizwa na kile kitu. Sasa hatuwezi kujua pia upande wa wanani wa Wasafi Festival wanaweza pia wakaja wakaposti kitu kama vile kuhudhunishwa na hichi kilichotokea, au wanaweza kawa ni miongoni mwa kuendelea kufurahia, lakini sidhani, kwa sababu muziki ni si vita na matamasha haya si vita. Ingawa kuna figisu figisu zilikuwa zinaendelea, lakini sioni katika peji za wafanyakazi wa Clouds kama kina Sudi Brown, kina Kwisa Mzee Mkavu ambao walikuwa wanaendelea kufanya promo, sijaona kama wameposti kitu chochote. Kuna baadhi ya watu ambao wamecomment katika ukurasa wa Instagram wa Clouds FM, huyo anasema da, nimetoka Dom kuja Fiesta, da, nimefika Moro ndo napata taarifa, bas no way out, acha nirudi bana. Huyu anasema hasira yote naimalizia sijaona. Huyu anasema simhamishie Tanganyika Packers au ndio basi tena. Kuna mtu mwingine amecomment amesema kiukweli hizi mamlaka zinaumiza watu sana. Yaani miaka yote Tigo Fiesta kwa dai inafanyikia Leaders Club, leo hii imebakia siku moja mnasitisha. Huu sio ungwana hata kidogo. Maana jiulize, kama mtu kanunua ticket kwa Tigo Pesa, ujue serikali imepata kodi. Sasa kwa nini mnawaingizia waandaaji hasara jamani? Kwa nini kila kona visasi? Du, so sad Clouds, poleni sana kwa hili ambalo limetokea. Huyu anasema Tanzania nchi yangu, tuwe na huruma. Poleni sana Clouds Media na wote wahusika wa maandalizi ya tamasha la Fiesta, msikate tamaa, mazuri yanakuja soon. Huyu anasema da, nitabaki nanyi kwani sijaona mtu wa kunikatisha tamaa kuacha kuifuatilia Clouds, na wapenda. Huyu anasema Clouds FM, Mungu yupo pamoja nanyi na aliyefanya hii husda Mungu anamuona. Najua kuna mengi ambayo hamwezi Kutueleza kwa kina, ila tuliokuwa tunawaelewa tumeshaelewa tayari. Mimi na imani hii kitu sio ndogo kiukweli, imeumiza sana. Kuna mtu mwingine anasema nimependa jinsi mlivyoandika hiyo taarifa kiuweledi kabisa bila kutupa shutuma kwa mtu yoyote. Watizii sio wajinga, tunaelewa kilichofanyika. Poleni sana waandaaji wa Tigo Fiesta, poleni sana Clouds. Mwingine anasema kwamba naumia sana, sina maana ya kufanya mipango ya Mungu, CMG nguvu moja bwana. Poleni sana Clouds FM, poleni sana ndugu zetu wa Tanzania kwa hichi ambacho kimetokea. Hawana la kufanya Clouds Media. Yote ni yote ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, kama ambavyo umeona katika posti hiyo wameanza kwa kumshukuru Mungu. Mimi nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.